Stanley Livondo, mfanyibiashara na mwanasiasa, akafikishwa mbele ya mahakama ya Mombasa. Madai aliyomfikisha hapa ni wizi wa gari la thamani ya shilingi milioni 4, mali ya mfanyibiashara mmoja raia wa Tanzania Mohamed Bakhresa. Livondo, kando na shtaka hilo, pia anashtakiwa kwa kukataa kuchukuliwa alama za vidole na maafisa wa polisi baada ya kutiwa nguvuni. Mfanyibiashara huyo amekanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Stephen Riech aliyemwachilia kwa dhamana ya shilingi 400,000. Livondo ameshtakiwa pamoja na Kevin Edgar Kule, msaidizi wa Bakhresa, ambaye pia amekanusha shtaka linalomkabili na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 900,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Hapo juzi Livondo alifikishwa mbele ya mahakama Malindi kwa mashtaka ya kutatiza amani katika hoteli moja ya kitalii mjini humo. Livondo na walinzi wake walikanusha madai hayo, ambapo walishtakiwa kwa kuwasumbua na kutaka kuwapiga jamaa wawili katika hoteli hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.
Nani Livondo, is it true or not true? Not true. Andrew Mukabi?